Nimefika hapa Aga Khan tena na wala sikutaarifu kama kawaida, kwa nia ya kuona kama kinachosomwa kwenye mitandao ni kile. Hospitali ya Aga Khan nimekutana na watu wa utawala, lakini pia nimepata nafasi ya kwenda wodini. Kama mnavyoifahamu, Aga Khan ina vitanda 170 tu, lakini katika hivyo vitanda ni wachache wagonjwa waliopo ndani, na imefikia mpaka muda kiasi kwamba wengine hata wanaogopa kwenda hospitali kwa sababu ya mambo yanayoandikwa kwenye media kwamba hospitali imejaa wagonjwa, na hata kwenda kutibiwa wanashindwa kwenda kufika kutibiwa. Ni waase pia wananchi na wananchi wenzangu kwamba bado Aga Khan iko wazi, kama ni matibabu yapo ya kawaida, na wagonjwa wanaohudumiwa wote si kwamba kuna wagonjwa wa corona. Kuna wagonjwa wenye matatizo ya mfumo wa hewa ambao inaweza kumtokea kila mmoja kama nilivyokuwa nasema jana. Kwa hiyo watu wasiogope kwenda hospitalini kwa nia ya kusikia kwamba Aga Khan imejaa wagonjwa ambao wana corona. Ukweli nimeuona, na kama nilivyosema Aga Khan na vitanda 170 ni vichache sana, na mpaka sasa havijajaa. Wodi na vitanda 33, kuna nyingine na vitanda 35, lakini na vyote bado havijajaa. Na wanaohudumiwa mle ndani kuna akina mama wajawazito, kuna wengine wameshajifungua na wenye matatizo ya moyo wapo. Kwa hiyo kwa ujumla sio kwamba hospitali zimejaa wagonjwa wa corona kama inavyosomeka kwenye mitandao. Nashukuru pia ushirikiano uliopo kati ya hospitali za watu binafsi na za mashirika binafsi pamoja na vinavyoshirikiana na serikali. Kwema ni kwamba tuwahudumie wenzetu kama kawaida. Nimeona staff wa kwetu walioko hapa Aga Khan, zile njia za kujilinda IPC zile ambazo nazisema ni za kawaida kama ambavyo wanatumia ni maski, apron pamoja na kuvaa gloves pale inapohitajika.
Tumefurahi sana kupata ujio wa Katibu Mkuu Wizara ya Afya ambaye ameweza kuja kuona hali halisi ya hospitali ilivyo. Na kama Katibu Mkuu alivyoeleza kwamba hospitali sio kweli kwamba imejaa wagonjwa wa corona, tuna wagonjwa wa kila aina, hospitali haijajaa, lakini tatizo linalojitokeza ni kwamba wagonjwa wanaohitaji matibabu hawajitokezi, na hii ni hatarishi. Kina mama wajawazito wanatakiwa kuja clinic, wanatakiwa kufanyiwa vipimo vya ultrasound, hawaji kufanyiwa vipimo, na hii inaweza kuhatarisha kwa watoto mimba zao. Wagonjwa wa saratani wanahitaji kuendelea na matibabu yao, hawaji kupata matibabu yao. Watoto wanahitaji chanjo, hawaji kwa ajili ya chanjo, na hii ni hatarishi. Vile vile magonjwa ya muda mrefu, kwa mfano pressure, magonjwa ya moyo, wote wanahitaji kuendelea na matibabu na madawa yao na kuchunguzwa. Hawa wote wameacha kuja hospitali. Hii yote ni hatarishi kwao, na kwa kweli tungeshauri kwamba wananchi wasikimbie hospitali. Ni kweli pale ambapo hakuna haja ya kuja hospitali wasije, lakini kama wanahitaji na wasicheleweshe, kwa sababu wanaweza kuchelewa kufika na huduma watakazopata zisiwasaidie wakichelewa.